Nakusikia.
Ah, unaongea na Grace Chipolopolo kutoka huduma ya Tigo Pesa. Si mwenzangu unaitwa nani?
Unaongea na Kitufe Kijugwa mtu mbaya.
Ah, Kitufe. Unatoka wapi?
Ah, mimi natoka pande za Mbezi huko.
Ah, asante. Sasa kuna malalamiko nimepata. Kuna hela imeingia kwenye akaunti yako.
Eh.
Sasa sijui umeona meseji yoyote au ulikuwa una shilingi ngapi kwenye akaunti yako?
Ah, kwenye akaunti yangu mimi nilikuwa kama na 300,000 hivi na ushee kama 350,000 hivi, ila hiyo message mimi sijaiona hiyo.
Ah, kama una 300,000 hapa nilipo naiona hiyo 300,000. Sasa kuna mtu ametuma meseji kwako, hela imeingia bahati mbaya. Sasa mimi nitakurushia meseji nyingine uione, alafu utairudisha tutamfuadia.
Eh. Ah, sawa.
Haya, nakurushia meseji sasa hivi.
Ah, sawa.
Haya, unaweza kukata simu. Sasa hapa. Halo.
Eh,
Halo kaka.
nakusikia, nakusikia.
Ah, umeiona eh?
Eh, nimeiona.
Sasa kama umeiona utarusha, alafu kuna nyingine itabaki kwako ya usumbufu.
Sasa Mama Kijei, toka lini umeanza kuwa wewe wakala wa Tigo Pesa wewe Mama Kijei?
We unasemaje?
Hivyo umeanza kuwa wakala wa Tigo Pesa lini? Kwa elimu gani wewe? Hivi ndio umekuwa tapeli?
Hivi Mama Kijei ndio nani? Mama Kijei ndio nani nakuuliza? Mama Kijei ndio nani? Mimi nimekuambia anaitwa Agnes Chipolopolo, natoka Tigo huduma, Tigo Pesa huduma ya nashindwa hata kuongea na wewe unanichanganya. Sikiliza nikwambie.
Basi Mama Kijei wewe, sauti hiyo na mpaka yani mpaka namba ninayo.
Wewe naomba achana na mimi, naomba achana na mimi tena unikome.
Kwani utapeli umeingiliwa?
Shenzi we. Afu mimi nilijua tu ni fundi cherehani. Ndio, tumfe mtu mbaya Kijugwa. Nyo. Yaani jamani, tatizo nao hivi visimu laini mbili hivi navyo nimetuma na laini ya Voda. Maskini ya Mungu, nilikuwa nishakula mapema. Nitampata tu siku nyingine.